Asante sana mtazamaji, siku zote wanakuambia Mswahili kwamba riziki hauizuii kwa mja, siku zote riziki ataipata peke yake, hata kama ni kwa dhiki, Mungu atampa. Asante sana. Kumbuka tumekutana siku nyingine, wakati mwingine katika shule uipendayo Rungiri. Hapa ndipo kuna mabanati na magulamu. Rungiri eh? Rungiri ah. Sauti kubwa zaidi imemtoa rafiki toka Moyale hadi Kitale, kutoka Bungoma mpaka Musoma, wanasikiliza na kuitazama sanaa ya Kiswahili, show yako nambari moja. Wanasema it is a continental show, yani inagusa, inapasha, inafundisha na kuelimisha. Hapa ndipo tunakutana, tusikilize kutoka kwetu. Basi ni kitu gani tunawapa wewe? Tunakupa wewe, tunakupatia wanafunzi ambao wametaalamika katika taaluma mbalimbali na riziki wanayo kupitia kwa vipaji vyao. Naambiwa kuna vijana katika TikTok, naambiwa kuna vijana wanajua kucheza piano, vijana wanajua kupiga densi. Hapa ndipo makao makuu ya burudani, nazungumzia KBC Channel 1, mahali ambapo kwa mujibu wa CBC tunakutana kwa minajili ya kukuelimisha mpenzi mtazamaji wetu. Ili kumbuka, hapa tunakupatia nafasi pia kidogo kusikiliza katika vitengo mbalimbali maandalizi ni namna gani. Jina langu ni Mathias Momanyi, sipo peke yangu, nacheza tiktak zangu naiweka kwenye kifua kisha namwelegezea mwenzangu Rashida.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, pasi nimeipokea vyema kabisa na kuiweka ngoma ile iliyoambwa na kutengenezwa kitu kinachoitwa mpira kwenye guu langu la kushoto. Mpenzi mtazamaji, siku zote wanasema pesa ina nguvu, lakini hekima ina nguvu zaidi. Karibu kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili, makala ya Jumapili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, ilivyo ada na desturi, kumbuka katika shughuli kama hii ni mchakato unaohitaji shughuli ya ujima ama ushirikiano kama Kiko na Digali. Wapo majaji wanaoweza kutathmini kazi wakakwambia vipi, hii imekwenda na wakati, hii imezidi matarajio, hii imezidisha matarajio ama iko chini ya matarajio. Lakini kumbuka kama inakaribia matarajio pia Mwalimu Kombo atatuanzishia atueleze inakwenda namna gani.
Safi, nashukuru sana Rashid Mwamkono Mathias Momanyi. Ni awamu nyingine tena ambapo tupo katika shule hii ya JS, yani Junior School ya Rungiri ambayo inapatikana kaunti ndogo hii ya Kabete. Mimi ni mmoja wa majaji ambaye nitaweza kutathmini kazi ya wanafunzi namna watakavyo babadua na kueleza hoja katika kitengo cha bunge la mwanafunzi, kitengo cha fasihi na vile vile katika kitengo cha chemsha bongo. Jina langu ni Kikechi Kombo, mhadhiri katika chuo cha walimu na vile vile mwandishi wa vitabu vya JS shule ya msingi na vile shule ya upili na katika chuo vya walimu. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Wama usema mcha maago hanyeli. Nashukuru bingwa.
Tunakwenda moja kwa moja kwake jaji wa pili, tusikilize anasemaje. Binti.
Haya, naam, kwa majina yangu ni Mwalimu Agnes kutoka shule ya Rungiri. Karibu sana katika kipindi cha fasihi na Chemsha Bongo, tusafiri pamoja.
Asante sana kutoka kwa Mwalimu Agnes. Basi mpenzi mtazamaji, kumbuka mwanadamu ajutii bidii yake hujutia uzembe wake. Je, wanafunzi hawa bidii yao itawazalia nini? Wamejishajiisha na sasa wanakupatia kazi maridhawa zaidi, kazi ya kupigiwa mfano. Kumbuka ndio sasa mkoko na alika maua tunang'wananga. Rashid.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, ufunguo wa kipindi hiki ni wimbo wa taifa letu la Kenya na wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sasa wanafunzi, fursa ni yenu kwa wimbo wa taifa na wa Afrika Mashariki. Karibuni.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na undugu, raha tupate na ustawi. E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yote sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Baada ya wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mpenzi mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo, karibu kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili, kipindi cha kipekee katika viwambo vya runinga yako tukufu humu nchini kupitia KBC Channel 1. Na leo hii tumekuandalia mambo mzo mzo. Unachohitajika ni nini? Kaa kitako, mithili ya nyani aliyevamia shamba la watu akaanza kuchanachana mahindi, utadhani yeye ndo aliyapanda na kuyapalilia. Kwa sasa ni kipaji changu. Je, wanafunzi hawa wametuandalia nini katika sehemu ya kipaji changu? Lakini mpenzi mtazamaji, kumbuka kipaji changu ni sehemu tu ya sanaa, bado kuna bunge la mwanafunzi, chemsha bongo, fasihi na densi. Lakini kwa sasa tupate vipaji ndani ya sanaa. Usicheze mbali.
Nuru yake iliumbwa kwanza. Mtume wetu Hashimu Ashirafu. Nuru yake iliumbwa kwanza. Mtume wetu Hashimu Ashirafu. Kaizawazisha muweza. Mola sana Maka mtukufu. Kwa hekima zake.
Na Gulamu twadondosha wajibika na mweledi wa fasihi Hababi Masinde songa. Leo nataka kunena, waja nipeni nafasi. Swala lenyewe mbona tukiabiri mabasi safarini twajazana, nyoyo zetu wasiwasi, ajali haina kinga, yabidi kuwajibika. Maafa yanatoketa, wanafunzi kufariki, uhai unapotea, barabara tele dhiki. Makini tusipouka, tapotea sisi haki. Ajali haina kinga, yabidi kuwajibika. Shida pengine sheria katu hatuzifuati, dereva kitaka njia mbio ukatiza kati, wengine huwatisia, hivyo kuzaa umati. Ajali haina kinga, yabidi kuwajibika. Magari yetu ya shule yaendeshwe kimakini, yasijaze teletele, tuingie hatarini. Tuweni makini kule tukiwapo safarini. Ajali haina kinga, yabidi kuwajibika. Njia kubwa tupitapo, hakuna lami kwingine, kubaya mbaya endapo, gari kufaria vingine, yazibwe mashimo hapo, zipanuke na zingine. Ajali haina kinga, yabidi kuwajibika. Shida hizi nizotaja zahitaji umakini, wajulishe nao waja kujilinda barasteni, tukiwa na umoja, uoga wote kapuni. Ajali haina kinga, yabidi kuwajibika. Tosha. Mabinti na mvuli, Manju wa Rungiri, tunatua na daraja 2120 haba, afya ya akili, malenga, mweledi wa fasihi, Hababi Masinde, sitwende. Fungua lango twasija, ujumbe unopokea, mengi kwenu hapa waja, yamewafika tegea. Masinde kaleta hoja, afya ya akili enea, yametufika kooni, tuwalinde sijezama. Wana hawa waugua, wavyele wamewatenga, wandani wawabagua, maisha yamewachenga, hawana cha kuchagua, hatari ipo chunga, yametufika kooni, tuwalinde sijezama. Mzozo kifamilia wawaacha njia panda, wazazi wakiumia, hatari kwao makinda. Hili jambo zingatia, maisha sije kapinda, yametufika kooni, tuwalinde sijezama. Mahitaji kimsingi wayakosa kila leo, hakuna hata shilingi kununua kitoweo. Maovu hapa ni mengi, twakwamue hii leo, yametufika kooni, tuwalinde sijezama. Mawele ya waadhiri wazazi hata na wana, watoto wakosa ari, kuteseka bayana. Ugumu huu safari yanachosha tena sana, yametufika kooni, tuwalinde sijezama. Tamati hapa natua, upeo huu upeo, tatizo leo tatua, wasia huna wa leo, msongo upo tambua, kweli mla mla leo, yametufika kooni, tuwalinde sijezama, situonane.
Kwa majina ni Christia Chege kutoka gredi ya 9 Kaskazini. Hapa nimechora vibonzo na kwa sababu nawapenda kuwatazama. Wamenifunza kuwa urafiki ni muhimu sana.
Kwa majina ni Dennis Kabue kutoka gredi ya 7 Kusini. Hapa nina mchoro Wa kibonzo. Sababu ya kumchora huyu kibonzo ni kwa sababu napenda kujiangalia vibonzo. Asante.
Kwa majina ni Evans Kirimi na niko grade ya 8 Kusini, na hapa nimeshika mchoro wa kibonzo Robin, na kwa sababu ya kumchora ni kwa sababu napenda kuchora vibonzo.
Kwa majina naitwa James Thuku kutoka gredi ya 7 na nimemchora huyu kibonzo kwa sababu napenda kuchora. Asante.
Kwa majina naitwa Samuel Mwendia, niko gredi ya 8. Nimechora hapa mchezaji wa mpira Kevin De Bruyne. Nimemchora juu yeye ni mchezaji maalum.
Majina anaitwa Eric Kisia na huu mchoro anaitwa Green Reaper. Anapenda kuchora vibonzo. Asante.
Yangu ni Samuel Moremi na niko katika gredi ya 7 na niko na mchoro wa Jack Sparrow.
Kwa majina naitwa Simon Jenga, niko gredi ya 7 na nilipenda kuchora vibonzo sana. Nilipenda kutazama vibonzo za Shadow na nilipenda kumchora sana.
Kwa majina ni Margaret Wanjiku, niko gredi ya 9, niko na mchoro, nimemchora chui. Kwa sababu kuu ya kumchora chui, kwa sababu napenda wanyama.
Kwa majina ninaitwa Philemon Emure. Nimechora hili picha kwa sababu ninapenda kutazama kibonzo chake.
Kwa majina naitwa Bryson Jenga kutoka gredi ya 8 Kaskazini, shule ya Rungiri. Hili picha hunifurahisha kwa sababu hunifunza kutokata tamaa na kunipea motisha kuendelea na maisha yangu. Asante.
Kwa majina naitwa Carlos Liai. Niko gredi la 7 na talanta yangu ni ya kuchora. Nimechora Yohana Mbatizaji akiwa anabatiza Yesu. Hii ni sababu yangu kuu kwa sababu napenda kuchora sana. Asante.
Jina ni Salim Junior Ali, niko gredi ya 8 na nimemchora mchezaji anaitwa Lionel Messi, na kwa sababu yangu kumchora ni kwa sababu napenda kuchora.
Aseni. Naitwa Johnson Wangai Jenga. Niko gredi la 8 kutoka Rungiri Primary, na hii picha inajiita Chainsaw Man na ilinisaidia kuelewa umuhimu wa kuchora. Asanteni.
Kwa majina naitwa Fabian Agola, niko katika gredi ya 8, napenda kuchora. Nimewachorea leo Neymar.
Kwa majina naitwa Barbara Mokami. Hapa niko na picha. Nimechora kibonzo. Napenda kuchora vibonzo juu napenda kutazama kutoka utotoni. Sasa napenda kuchora vibonzo. Asante.
Kwa majina naitwa Zakaria Wanjala, natoka gredi ya 7 na nina kitanzandimi. Kinasema hivi: kupa mpe akupae, kumpa asiyokupa si kupa ni kutupa. Kupa mpe akupae, kumpa asiyokupa si kupa ni kutupa. Kupa mpe akupae, kumpa asiyokupa si kupa ni kutupa. Asanteni.
Siku zote mwenye macho haambiwi tazama. Nadhani umejionea mwenyewe vipaji aina ainati, vipaji vya uchoraji, vipaji vya uimbaji, vipaji vya vitanzandimi, na vile vile pia tumeona hapa vitu mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, kumbuka haya yote yanashabihiana vyema zaidi na mtaala mpya wa CBE, ambapo utawakuta watoto ni wadogo, lakini wanajua kutandika kitanda, wanajua kupika chapati, wanajua kupika mukimoa. Hii yote ni salabasi mpya ya CBE. Mpenzi mtazamaji, wacha mimi nipate unyunyu kidogo, lakini usicheze mbali. Mwenzangu Mathias Momanyi atarudi papa hapa na bunge la mwanafunzi na Chemsha Bongo.
Haya basi, mwenye macho haambiwi tazama. Ni wakati wako kuitazama sanaa ya Kiswahili. Bunge la mwanafunzi ndicho kitengo. Wameketi wabunge wangu. Kwanza kabisa wajitambulishe, jina lako nani mbunge?
Scholastica Wairimu.
Spora Wangari.
Asante sana Zipora Wangari.
Bryson Jenga.
Bristol Njenga. Asante sana. Upande wangu wa kushoto
Natalia Awor.
Natalie Awor. Wanakuita nani? Amoit?
Yes. Lea Emoit.
Lea Emoit. Asante sana. Nawe?
Sharon Akinyi.
Sharon Akinyi. Mtazamaji, baada ya kusikiliza sauti za wabunge hawa, hawa ni wanafunzi wa JSS. Nazungumzia wanafunzi katika shule za sekondari msingi, sekondari hizi ambazo bila shaka pia zinakupa nafasi angalau wewe uweze kujua, je, tunaweza kutathmini wanafunzi kulingana na uwezo wao, wanazidisha matarajio ama wapo chini ya matarajio ama wamekaribia matarajio. Kwenye mada yetu ya leo, elimu ya kiufundi ni bora kuliko elimu ya kitaaluma ama elimu ya kitaaluma ni bora kuliko elimu ya kiufundi. Je, ni ukweli? Watatueleza wao na kubainisha tofauti katika elimu hizi zote mbili. Tuanze nawe.
Elimu wa kiufundi ni bora kuliko elimu wa kitaalumu kwa sababu elimu wa kitaalumu huchukua muda mrefu kusoma, alafu ukifeli unarudia hapo. Lakini elimu ya kiufundi ni kukuza talanta.
Sasa asante sana, mpiga makofi hata hivyo.
Awuor anasema sikubaliani naye. Unasemaje Awuor?
Elimu ya kitaalum ni bora kwa sababu kwenye nchi siku hizi tunaishi sisi kama jamii, ni bora kusoma hadi ufike chuo kikuu. Asante sana.
Asante sana Awuor, hata hivyo unafaa kusema elimu ya kitaaluma si kitaalum. Piga makofi hata hivyo. Wangara amesema hayo ni maoni yao. Maoni yako ni gani basi?
Ningetaka kusema kuwa elimu ya kiufundi mtu anapata pesa kabla ya mwisho wa mwezi, japo hapa wanafanyakazi wa elimu ya kitaaluma wanangoja mpaka mwisho wa mwezi. Naam.
Sawa sawa. Nawe unasemaje Amoit?
Bila hao daktari, hao wafanyikazi wangekuwa wameaga dunia, sababu wakipata jeraha wakiwa kazini mwao ni daktari huwa wanawatibu. Aya, asante.
Asante sana, mpige makofi hao wote. Upande wangu wa kulia mbunge anasisitiza pia msimamo wake ni tofauti. Unasemaje mbunge?
Kwa maoni yangu, nchi imetengenezwa na elimu ya ufundi kwa sababu tunahitaji wajenzi, tunahitaji wasusi kuendeleza nchi na kukuza uchumi wetu. Asante.
Asante sana, mpige makofi bingwa huyo. Lakini hapa anasema haiwezekani. Maoni yenu ni tofauti. Unasemaje mbunge wangu?
Asanti kwa fursa hii. Maoni yangu ni ya kwamba elimu ya kitaaluma ni bora kuliko ya kiufundi kwa sababu unaposomea elimu ya kitaaluma unaweza kupata ajira rasmi kwa haraka na pia mapato yaliyo na pia mapato mazuri. Hii ni kwa sababu unaweza kuajiriwa na serikali na mapato yako hayawezi kuchelewa. Hii inasaidia pakubwa katika jamii yetu pamoja na nchi nzima. Watu waliosomea elimu ya kitaaluma wana uwezo mkubwa wa kuendeleza nchi na pia hao hao ndio wanaoweza kusaidia waliosomea elimu ya kiufundi. Asanti.
Piga makofi nyako. Elimu ya kitaaluma ni bora kuliko elimu ya kiufundi. Ni maelezo kutoka kwao wabunge, lakini mmoja kutoka kwenu na mmoja kutoka huku. Tusikilize mmoja kutoka huku ni nani anazungumza katika kundi lenu. Mheshimiwa, malizia. Msimamo wako ni upi? Elimu ya kitaaluma na elimu ya kiufundi gani bora na ni kwa nini?
Ningependa kusema sahi kwa sababu nchi huu, wakati huu nchi yetu ni vizuri kusomea kosi za kiufundi kwa sababu ni ngumu kupata kazi kama umesomea hadi chuo kikuu. Kwa sababu siku hizi kupata kazi ni ukuwe na connections. Lakini saa ka kiufundi ni talanta yako unaijua, sio lazima uisomee. So hata unaweza anza kutoka umri mchanga kujitengenezea pesa we mwenyewe. Asante.
Piga makofi bingwa huyu.
Elimu ya kitaaluma ni bora kwa sababu pia ina manufaa mengi kwa wanajamii. Unaposomea elimu ya kitaaluma, ina uwezekano mkubwa wako kufuzu na kupata wasaidizi wanaoweza kukusaidia katika uendeleshaji wa kazi ulioisomea. Kwa mfano, unaposomea udaktari, unaweza kupata ufadhili ambao watu Wasamaria wema wanaweza kusaidia hadi uende ng'ambo ili kuendeleza kazi yako na kutibu watu mbalimbali. Asanti.
Piga makofi hata hivyo. Baada ya kusikiliza maoni na hoja zao katika bunge la mwanafunzi, mtazamaji, siku zote hakuna hoja kamilifu na hakuna mwanadamu mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tukirudi tunaanguka ndani ya Chemsha Bongo, tukamilishe, majaji watupe tathmini yao, kisha tujue je, wameafiki. Usiondoke. Hii ni sanaa ya Kiswahili Rungiri. Ewala basi, mpenzi mtazamaji, tunapoingia katika sehemu ipendayo ya papo kwa hapo, ndipo kamba ukatajiwe, na papo kwa hapo swali linaulizwa na mwanafunzi analipata papo hapo. Kwanza kabisa wajitambulishe. Jina lako?
Kwa majina ni Evanson Mololo.
Evanson Mololo, papa.
Jina langu ni Jared Avuru.
Asante sana papa Jared Afuru.
Kwa majina ni Noeline Amoit.
Asante sana Noeline Amoit.
Upande wangu wa kushoto,
Jina langu ni Natalia Awor.
Natalie Awor, napendeza binti.
Jina langu ni Lea Emoit.
Lea Emoit,
Kwa majina ni Sharon Akinyi.
Sharon Akinyi wanafunga sehemu hiyo ya kujitambulisha moja kwa moja kwa maswali. Swali la kwanza, na swali unaweza ukasemezana na mwenzako ukalijibu, si lako peke yako. Tunga methali kutokana na maelezo haya. Malezi mabaya ya wazazi kwa watoto wao. Malezi mabaya ya wazazi kwa watoto wao. Methali gani?
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Makofi. Ehe, ongeza.
Samaki mkunje angali mbichi.
Samaki mkunje angali mbichi. Makofi. Sante. Maana ya msemo anadaiwa kope si zake. Maana ya msemo anadaiwa kope si zake.
Kudaiwa.
Kudaiwa nini?
Kudaiwa hela ambazo alizokopa.
Kumaanisha ana madeni, sio?
Naam.
Mpige makofi Furu. Nani kama Furu? Hey. Yaani amegonga hilo ndipo. Swali jingine. Kutokana na neno zawadi, kitenzi ni kipi? Kutokana na neno zawadi, kitenzi ni kipi?
Zawadiwa.
Zawadiwa. Bado. Twasema zawidi. Amezawidiwa, zawidi. Ehe. Swali la tatu. Umejaribu sana. Kamilisha tanakali ya sauti. Shilingi ilianguka.
Chili.
Shilingi ilianguka?
Chili.
Hadi chini. Shilingi zilianguka tang. Shirikiana na mwenzako kueleza umuhimu wa maji. Shirikiana na mwenzako kisha mmoja achukue mikrofoni kueleza umuhimu wa maji.
Inatusaidia kwa matumizi ya ukulima na pia matumizi ya nyumbani
Hivyo tu.
na ya kibinafsi.
Sijapata mtu anaeleza anachotaka.
Maji ni uhai. Maji ni muhimu katika maisha ya binadamu kwa sababu inasaidia katika shughuli za kila siku kama vile usafi wa kibinafsi, usafi wa nyumbani, kulisha, kunywesha mifugo na hata kusafisha nyumba. Asanti.
Asante sana. Wapige makofi, amejaribu. Haya, swali la mapisi. Hapa unatumia akili zako, unatueleza. Iwapo mbwa anabweka, nyuki hufanya nini? Haya, nyuki huchata. Nyuki huchata. Baada ya kusikiliza hawa, kuona mchango wao na kuona maoni yao kwa kina zaidi na undani wa kauli zao, majaji watatueleza ni sehemu gani hawajasoma, vipi tufanye hatua gani, je, wamezidisha matarajio?
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi katika awamu hii ya Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Hakika wapata kwamba wanafunzi walielewa swali, elimu ya kitaaluma ni bora kuliko elimu ya kiufundi, yani academic education na technical and vocational education. Elimu ya kitaaluma hakika wapata kwamba inatoa fursa pana hususan katika ajira. Natumai waliweza kubaini heshima na hadhi pia ujiri hususan katika jamii. Alafu vile vile kuna uwezo wa kufanya utafiti kwa sababu pata kwamba ina uwanja mpana wa mwanafunzi kuweza ama msomi kuweza kutalii hapa na pale na kufanya utafiti wake. Kuna nyanja yake ni kubwa ikilinganishwa na elimu ya kiufundi. Vile vile kuna uwezo wa kuchangia pakubwa hususan katika jamii, na vile vile kuna uwezo wa kubadilisha ajira, kwa sababu pata kwamba elimu ya kitaaluma mtu huwa amesoma na kwa upana, kwa hivyo anaweza pia kufanya ajira katika vitengo mbalimbali. Kwa hivyo elimu ya taaluma unapata kwamba ndio ina sehemu pana zaidi katika jamii. Hata hivyo katika cha kuchemsha bongo wanafunzi waliweza kufanya vizuri, lakini wapata kwamba tanakali ya sauti ni ujiri kutokana na mwigo. Kutokana na mwigo. Kwa mfano alizama majini z. Alafu kiigizi walikuambia kwamba tunga zendeo kutumia kiigizi, hapo walikuwa wanalenga nini? Kielezi cha namna, kielezi cha namna. Kwa mfano alizama majini Alitumbukia majini, chumbwi na kadhalika. Umuhimu wa maji, kitu cha kwanza lazima uweze kutenga vidokezi. Vidokezi vyako ukishavitenga katika matumizi mbalimbali ya maji, kwa mfano katika sekta ya ukulima, sekta ya usafishaji wa mazingira, usafiri, miongoni mwa nyingine. Bila shaka pia ni mojawapo ambayo inatoa ajira. Kwa hivyo bila shaka utaweza kutoa na uzingatie nini usurufi na namna unavyotunga sentensi zako, yani sentensi hili, sentensi changamano na sentensi ambatano. Natumai bingwa wanafunzi wamejaribu, nitawatunuku wamefikia matarajio. Nashukuru bingwa.
Asante sana, mpigie makofi mwalimu wetu. Tuende moja kwa moja kwake malkia wetu binti Agnes atupatie tathmini yake.
Naam, karibuni katika vidokezo ambazo tumepata katika mjadala wetu wa elimu ya kiufundi ni bora kuliko elimu ya kitaaluma. Nitaongea kuhusu elimu ya kiufundi. Eneo bunge letu liliweza kutoa hoja tatu kuwa hukuza talanta, hukuza uchumi na huendeleza ujuzi wa nchi. Lakini wangeweza kutupa vidokezo vingi kwa vile elimu shule za kiufundi zina faida nyingi sana. Zinatoa mafunzo kamili ya kazi inayohitajika, elimu ya vitendo, program kwa kila mtu na pia ujuzi wa soko.
Tumpigie makofi binti Agi. Baada ya kusikiliza mchango huu wa wanafunzi hawa na majaji kwa jumla, mpenzi mtazamaji, hatuna budi kusema kuwa hapo lazima tutie nanga ili tupige tathmini kwenye vitu vingine, na zaidi tutajua, je, baada ya kufanya kazi kubwa kama hii, densi itakuwa inafanya kazi gani? Ndio sehemu ambayo tutakuwa tunafunga nao kwenye sanaa ya Kiswahili kutoka kwake na mwalika mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo ili aweze kukupisha zaidi kwenye densi kwa wanafunzi hawa. Usipime.
Nama mtazamaji, baada ya kutoka darasani sasa tuingie ukumbini, na daima dawamu ukumbini huwa ni burudani. Mpenzi mtazamaji, ni sehemu yetu ya mwisho ya kipindi Sanaa ya Kiswahili Densi. Je, watoto leo hii wametuandalia densi gani? Mtazamaji, tulipokuwa tumekuja hapa niliona watoto wakifanya majaribio. Yale majaribio ambayo nimeyaona wakiyafanya ni moto wa kuotea karibu. Lakini kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Usiambiwe nini, mwenye macho haambiwi tazama. Watoto, sasa ukumbini wenu wa burudani.
Yuma no kakats. Zoba no kakats. Yuma no kakats. Zoba no kakats. Yuma no kakats.
Dizo otelemi no na kwe osali no eloko te otoki no kutu te na pete kaka bongo yo mpe bapesa yo, yo mpe bapesa yo. Cléopâtre Mukula.
Ase otelemi no na kwe osalino elokote na motokia chibude wataka ule wewe yo beba pesa yo, yo beba pesa yo.
Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamerhe. Yuma no kakati, Zoba no kakati, Yuma no kakati, Zoba no kakati. OLK, Initiative Plus. Toza kolia, toza komela, toye na programme. Lije, lilie, lijete, liliete, yo pe bapesa yo. Yo pe bapesa yo. Kilo Burunda, Jean-Paul Bishweka. Obandi bulo na 10, olembino na 12. Tala baninga bakontinue. Na nsima ntango asale yo pe bafuta. La haute gamme Elga Elegance. Yo pe bafuta yo. Salomon Ben Salumu. Yuma no kakati, Zoba no kakati, Yuma no kakati, hey, Zoba no kakati. Le MVP, MVP Serge Ibaka.
Okay. Chi. Oya, sukuma, we, Simba na washa moto. Sukuma, we, ambia walale watoto. Asa cheza shobaka yoko, sayoko, yani kama na chamba doko. Moko moko.
Wape, komesha wape, miuno ya kwenye cha wape, nyongesha wape. Oya, mateka, mikono juu, hebu shusha chini, leta tena juu, shusha kwa kiuno. Tunanyatia nyatia, za kunyatia nyatia, tunanyatia nyatia, za kunyatia nyatia, tunanyatia nyatia, za kunyatia nyatia.
Excellence ZK, la fondation DNT plus forte. Parfumerie Stéphanie Napoulman. Aïe. Boss Eric Mandala, the one and only. Le patron Bogos Abed Achou. Papa Benjamin Wenga. Patty Benz. Aïe.
Boss.
When you see a pretty girl and you're in the mood, you better think twice before you make your move. Hey, hey. Me brethren, you know.
Shanigeuzia, shanikabidhisha shamba, shani tadia nikamefall pungulu, ako magode mi niko mabungulu, ashajileta nisha za machubulu, tukalini pimaga kafurisha chululu, shani tadia nikamefall pungulu, ako magode mi niko mabungulu, ashajileta nisha za machubulu,
Love it when you make you suck my bunks like a ball, make me thing get so tall and tough like a wall. You pretty girl, this a bad man a call, make you fly high like a bird a drop none at all. Hey, tell your body good on it a mad me. Hey, tip mommy, back it up on me. Hey, this something so tight it a grab me. Hey, anything me say you do it gladly.
DJ K Cross.
Hey Baba, Olodumare, my one and only. The giver of life, iko tunanapa. Mesimama 'cause uko na mimi. You never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali. Even sky sio limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani. Umewawinga oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba. Ndo maana niko tuli nimetulia, wewe unagabaya. Hata wale wanaonionea usuda, shabaha yao mbaya. Watapataje mwamba umenifunika, bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Baba. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall. You got me where you got me. You got me where you got me, Baba. You got me where you got me. That's why I never, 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 never.
If it's today, unaoka nobody can stop the reggae. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today, unaoka
Nobody can stop the reggae. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, sauti ya ufalme. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, sauti ya ufalme. Sikufi moyo ijapokuwa saa zingine ni ngumu, sikati tamaa bado, naweka imani bado nitafika. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unamwaka kopageko, nobody can stop the reggae. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. Oh. If it's today unamwaka kopageko, nobody can stop the reggae. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, sauti ya ufalme. Walionidharau watanisalimia kwa heshima.
Kupe taarifa mwenzangu, yamenifika kwako we mwanamke mwenzangu, sema oh, kupe taarifa mwenzangu, yamenifika kwako we mwanamke mwenzangu, wanako nalalamika kila akija nyumbani eti hujui kupika, kula kwako hatamani, kwangu kalipenda tembele, toto laini laini, shoga umenyimwa upole, tajiri wa kisirani. Na samahani, samahani, mwanzoni sikujitambulisha mimi nani, mie ndo mke mwezio aka nyumba ndogo. Tena nimemganda mumeo kama kichwa na kisogo. Sina ubaya, sina ubaya nawe, ukinichukia unionea bure. Ah, sina ubaya, sina ubaya nawe, mwenza ukinichukia unionea bure. Oh, sina ubaya, sina ubaya nawe, ukinichukia unionea bure.
Naam, mpenzi mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Kwa hakika watoto wa shule hii wametupendeza zaidi. Asanteni sana kwa nidhamu yenu, walimu wenu, ushirikiano wenu na jinsi mlivyofanya kipindi. Hadi Jumapili ijayo, mpenzi mtazamaji, kwenye kipindi sawa na hiki, shule tofauti, lakini runinga ni hii hii ya KBC Channel 1. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha sanaa ya Kiswahili, mimi ni mmoja tu wa washikadau wa kipindi hiki. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Kwaherini.
Asante sana mpenzi mtazamaji, siku zote bura yangu si badili na rehani, na kila ninapopata basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasema shukran jazila kwake Mwenyezi Mungu ambaye ametimiza shughuli yetu leo, na vile vile tunasema asante sana kwa mwalimu mkuu wa shule ya Rungiri pamoja na jopo zima la walimu ambao wameandaa shughuli hii, mwalimu Agnes, mwalimu Masinde, wameifanya hii kuwa kazi bab kubwa, kazi isiyo kifani wala mfano. Kumbuka tumehitimisha leo, lakini safari ngariko, na hapo ulipo pia sema nasi, ingia kwenye mitandao, andika info@kbc.co.ke, na kama una kipaji usikose kutembelea studio zetu mashinani. KBC Mashinani ipo sehemu za Lang'ata, sehemu za Mombasa. Usisite kupata fursa kutembelea kituo chetu cha KBC ili kama una kijana ambaye ana talanta aweze kuingia bila senti wala fedha. Je, itakuwa ina faida kwako? Basi usipite kupata pia fursa kutuandikia maoni yako, tunayakubali. Ingia kwenye TikTok Sanaa ya Kiswahili, YouTube channel Sanaa ya Kiswahili na KBC Channel 1. Toka kwangu nasema kwa heri. Jina langu ni Mathias Momanyi.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.